Hii hapa Pepsi tulikuwa na vikao nao kadhaa kuweza kuwafahamu vizuri kwa kina kazi wanazozifanya, uzalishaji wao, tija wanayoileta na ufanisi kwa taifa, lakini vile vile changamoto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo katika uzalishaji. Lakini tukasema tujionee sasa yale waliokuwa wanaelezwa, tuweze kujionea uhalisia. Tumekuja leo hii kuweza kusikia kutoka kwao, na wametueleza kwamba tangu walipoanza upya baada ya ufilisi mwaka 2001, kwa sasa takriban miaka 18, ukiangalia wamefanya kazi kubwa. Na kimsingi ambacho nimewapongeza mpaka sasa ni moja ya walipaji wa kodi wakubwa. Lakini ambacho nimewapongeza pia kwamba wameweza kusajili mradi wao chini ya kituo chetu cha uwekezaji Tanzania tangu mwaka 2012. Na kimsingi walikadiria wakati huo, wakati wanasajili mradi TIC, walikadiria kwamba watakuwa na watumishi 76, na walikadiria pia kwamba wataweka uwekezaji wa mtaji wa takriban dola milioni 24.6 za Kimarekani. Lakini ambacho nimefurahi zaidi hapa, wale wafanyakazi 76 ambao walikadiriwa, kwa sasa wana wafanyakazi wa kudumu au permanent staff 1215, lakini wafanyakazi wa mkataba zaidi ya 2000, si idadi ndogo. Lakini kimsingi ambacho pia wameweza kutufurahisha zaidi kwa namna ambavyo wanatoa mafunzo kwa wafanyakazi wao, lakini vile vile kwa namna ambavyo wanaendelea kuhuisha mikataba yao na vyama vya wafanyakazi takriban kila miaka miwili, miaka mitatu. Lakini vile vile namna ambavyo wanaendelea kuwasaidia watumishi wao hususan inapotokea majanga pamoja na vifo, na ambako wamekuwa wakisomesha pia wafanyakazi. Na kubwa ambao nimeliona hapa, yuko mtumishi mmoja ambaye katika idara ya masoko na mauzo ambaye mzazi wake nadhani babake alifariki, lakini kama shirika au kama kampuni waliweza kumchukua na wakaweza kumsomesha digrii ya kwanza na digrii ya pili ya uzamili mpaka Uingereza. Kwa kweli huu ni mfano mzuri, na nadhani makampuni mengine binafsi ni vyema wakaweza kuiga, ni kuona ni kwa namna gani pia wanaweza kuwa karibu na wafanyakazi wao, lakini pia hata inapotokea wafanyakazi wao wamefariki, basi waone ni kwa namna gani pia wanaendeleza kizazi kinachofuata cha wafanyakazi wale, ili na wenyewe pia waweze kufurahia kampuni walionayo. Na kwa kufanya hivi inaleta motisha kwa wafanyakazi waliopo, lakini vile vile hata kuhakikisha uendelevu wa shirika inakuwa ni rahisi, mtu anajiona ni sehemu ya shirika lilo na ni familia ya shirika hilo.
We contribute big way in the economy. Currently, we are paying every year almost close to 48 billion shilling in taxation, and which we plan to grow it further. When we started, it was a small business with 500 people who were losing their job. So we retained those 500, we added, so today we have more than 1,200 people, direct employees. We added new plants. We started Mbeya plant in 2001. Then 2007, we built a new plant in Mwanza. We opened depots. Recently, a few months back, we opened a new depot in Mbeya, south of Mbeya, and we'll continue to do that where we need cooperation and support of the government.
Tuko tayari kufanya kazi na serikali na kuwa tunaendeleza hizi biashara zetu. Sasa hivi kama walishasema, tuna viwanda vinne viko Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Na baada hapo tutapenda kuhamia nani makao makuu. Tumeshapata kiwanja huko Dodoma na baadaye tutapenda kuhamia huko, tutajenga kiwanda baada ya kupata ushirikiano na support yote kutoka kwenye serikali.